Weekend ndo inaanza. Jamani, mi nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Kitu kimoja nataka niwakumbushe wanawake kwa wanaume, tena wale hasa ambao Mwenyezi Mungu kawapa baraka ya kushiriki kwenye hii ibada ya ndoa. Jamani, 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 ize sho kali. Kikubwa ambacho nataka niwaambie jamani, hii weekend ambayo ndio imeanza Ijumaa hii, maana mambo yameanza. Wanawake utakuta shughuli kama hiyo zote, wanaume nao wanakwenda kwenye vijiwe vyao, tena wanasahau jamani, kuna wale ambao wengine wamejaliwa watoto. Jamani, watoto tusiwasahau. Watoto tusiwasahau. Tumekuwa na tabia ya kujikumbuka sisi tu. Weekend tunapanga mambo yetu tu. Mwenzangu mimi nitakwenda zangu kwenye shughuli na kwenda zangu huko, mwanaume naye pia anakwambia anakwenda kwenye mambo yake. Watoto wala hatuna mpango nao. Tutawabeba mama wale watoto tutakapoenda kuwapeleka tunajua wenyewe, tutakapokwenda kuwaacha tunajua wenyewe. Sasa hivi jamani, mambo yamekuwa mengi. Yaani watu sasa hivi tunaogopana. Ni heri mtu kaishi na simba, ni heri mtu kakaa na mbwa, chui, paka kuliko kukaa na binadamu, kwa sababu hujui anakwenda kukufanya nini, hujui anakwenda kumtenda kitu gani mtoto wako.
Mwenzako.
Kwa hiyo hii weekend tunapopanga mitoko yetu, basi hiyo mitoko iwe salama, twende na watoto wetu. Twende sehemu ambazo tunajua tutapata muda kukaa na watoto wetu. Na ndio maana sasa hivi unakuta jamani, mambo sijui watoto wa siku hizi hawakumbuki wazazi wao, hawatunzi wazazi wao. We mzazi, ulikuwa na muda na mtoto wako?
Mapenzi yanapungua pale.
Ulikuwa na muda mtoto wako? Au ndio wewe mama, ikifika Ijumaa mama wewe unawaza ngoma zako tu
Au mwingine anaunganishia huko, akishatoka kazini anaongea huko huko juu
huko huko, bibi akirudi watoto wamelala, akiondoka asubuhi watoto hawajaamka, kwa hiyo inakuwa tough time. Kikubwa nachotaka niwakumbushe nyote mliojaliwa baraka za watoto, mnapopanga mambo yenu, mnapopanga starehe zenu, kumbukeni na watoto wenu. Kama raha jipeni na watoto wenu, kama kumwagilia moyo mwagilieni na watoto wenu.
na watoto wenu
Sio tena mnaondoka, hata kama una msaidizi nyumbani, huyo msaidizi naye pia binadamu, naye pia anataka kula hizo raha za dunia. Sio tena yeye ndio umfanye kama vile askari jela analinda wafungwa ndani ya nyumba, ehe, nyewe mnatoka.
muda wote,
Atakachokuja kufanya, atakachowafunza watoto wako, usimlaumu mtu. Ukienda kuenjoy, kaenjoy na watoto wako. Tena raha familia, mnatoka pamoja, baba, mama na watoto na yule ambaye anawasaidia kukaa na watoto.
mama watoto, dada wa kazi.
Sasa sio nyewe mmetoka peke yenu, yeye mnamwacha nyumbani tena kama kufuli la mlangoni. Acheni habari zenu. Weekend hii kusanyikeni kwa pamoja, zungumzeni. Na kama hauna kipato sio lazima utoke, na kutoka pia sio lazima pesa. Mnaweza mkatoka mtaa wenu wa kwanza mkaenda mtaa wa pili, mkazunguka, baba ukashika watoto, mama ukashika watoto na dada, shughuli inakwenda. Sio, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Nimemaliza.